Kama unataka ndoa yenye uaminifu, kama ambavyo kila mmoja anatamani ndoa yenye uaminifu, hakuna hata mmoja anatamani kwenda kuingia kwenye ndoa anapigwa matukio kila siku, anagundua hichi, anagundua kile, anaambiwa hichi. Hakuna hata mmoja. Everyone desires a faithful marriage, a faithful relationship. Lakini naomba nikwambie, ndoa yenye uaminifu inatengenezwa, ndoa yenye uaminifu inajengwa, ndoa yenye uaminifu inaandaliwa. Sasa kama unataka ndoa yenye uaminifu, haya ninayo ya kwenda kuyazungumza hapa yanakuhusu, yanakuhusu kwa kiasi kikubwa. Jambo la kwanza, jifunzeni kuwa wakweli kwenye kila kitu, kwenye mambo madogo na kwenye mambo makubwa. Wako wengine tumeshindwa kuwa wakweli kwa sababu tulilelewa kwenye mazingira ya uongo na ulaghai. Tuliona hivyo kwa wazazi wetu, tuliona hivyo kwa baba na mama, tuliona hivyo kwa wale waliotulea, waliokuwa wanatukuza. Tukatengeneza tabia ya kuwa janja janja. Naomba nikwambie, ndoa haitokuwa na uaminifu kama mtashindwa kuwa wakweli kwenye vitu vidogo vidogo. Sasa kwenye ndoa vitu vidogo vidogo inaweza ikawa kusema ukweli kwamba wakati natoka kazini nilipitia kwa rafiki yangu, alafu ndo nikaja, ndo maana nimechelewa. Ukasema kulikuwa na foleni. Inawezekana kabisa mtu asigundue ukweli, lakini huo ni uongo na sio tabia njema. Uongo huzaa dhambi, dhambi inabeba mimba, inazaa matatizo makubwa zaidi katika ndoa yenu. Hakikisheni mnatengeneza uwezo na tabia ya kuwa wakweli kwenye kila kitu, mambo madogo na mambo makubwa. Na nikusaidie tu, haiwezekani ukajifunza kuwa mkweli kwenye mambo makubwa wakati huna ukweli kwenye mambo madogo. Jambo la pili, mambo ya ndoa yenu yabaki ndani ya ndoa yenu. Kitendo cha kuzungumza mambo ya ndoa yenu kwa baba yako na mama yako, au kwa wazazi wake, au kuyapeleka kwa wazazi wa mkeo, wa wazazi wa mmeo, au kuita kaka na dada zako wakasikia, au kupeleka kwa marafiki zako na kuwaambia wamwambie mke wako wamuonye. Kitendo cha mambo ya ndoa yenu kutoka nje kinaweza kikaathiri level ya uaminifu katika ndoa yenu. Na shauri, kama mtalazimika kumshirikisha mtu mwingine kuhusu changamoto za ndoa yenu, kwanza mkubaliane wote wawili, na mbili, tafuteni mtu ambaye ni neutral, mtu ambaye sio mzazi na ndugu wa mke, sio mzazi na ndugu wa kiume. Na ndio maana nchi za wenzetu zilizoendelea wanatumia sana nafasi ya washauri au counselors, kwa sababu kwanza ni professionals, wamesomea hicho kitu, na pili hawana pande yoyote. Jambo la tatu, msiizeeshe ndoa yenu. Jitahidini sana kuwa wapya. Be modern and be updated. Be current. Fanyeni vitu vya kufanya ndoa yenu iwe changa kila wakati. Mitoko ya hapa na pale, dinner and lunches hapa na pale, brunches and evening tea za hapa na pale. Go out for a drink na mwenzako, sleep over, laleni nje ya nyumbani kwenu sometimes. Kutaniana, cuddling, kushikana, night dress, vitu vidogo vidogo vitakumbusha miaka yenu ile ya zamani ambayo mlikuwa mna mapenzi makubwa. Mtajikuta kila wakati moto ukitaka kuisha mnasogeza kuni, kila wakati moto ukitaka kuisha mnasogeza vijiti, kila wakati moto ukitaka kuisha mnasogeza kuni. Watu wanasema wale watu mbona watu wazima lakini wanapendana hivyo? Ni kwa sababu wote wawili wanasogeza kuni na moto unawaka wakati wote. Jambo la nne, boresheni sex life yenu. Naomba niwaambie, tendo la ndoa kama linavyozaliwa huwa linakufa. Tendo la ndoa maadamu linazaliwa, kama alivyo mtoto, asipofanyiwa kazi vizuri anapata kwashiorkor, anapata magonjwa, na tendo la ndoa pia linaugua, linapataga shida. Linafika katika level ambalo huwezi kusema halipo, limekufa, na huwezi kusema mnalifurahia, mko hapo katikati, maana yake la vuguvugu. That is bad. Sasa boresheni tendo lenu la ndoa, ongezeni quality time ya pamoja, wekeni mitoko ikiwezekana. Sio kila wakati na watoto, kila wakati na watoto, kila wakati na watoto, mtoto mwenyewe analala katikati ya nyie, wewe uko huku huko huko. Why? Mnaua tendo lenu la ndoa.
Zungumzeni kuhusu mambo yenu, zungumzeni kuhusu mimi yenu, zungumzeni kuhusu maisha yenu, sio kila wakati watoto, gesi, shamba, mpangaji, mwenye nyumba, kodi. You will kill your sex life. Utaua sex life yenu. Na jambo la mwisho, saidianeni sana kujenga kujipenda. Kama wewe mume hutomsaidia mke wako kujipenda, kesho na kesho kutwa atanenepeana tu kama mzigo, alafu utaanza kusema umenenepa sana, sikufurahii. Umemsaidiaje? Au ulikuwa unamtupia maneno makali ya kumfanya ukifikiri kwamba atapungua kutokana na mikwara na matusi, bila kujua the more anavyoongeza stress ndio the more anavyoongezeka. Wewe mke, umemsaidiaje mume wako kujipenda? Mwambie, baba, nanipitia saluni, ndevu zako zimeongezeka, huwa nazipenda zikiwa fupi. Weka mahaba hata kwenye maeneo ya kujijali. Mpikie chakula kizuri, mtengeze chakula kizuri, sio kila mkaangie hichi, mkaangie hichi, mafuta mawanga, mwisho wa siku hawezi hata kufanya tendo la ndoa, hawezi hata sustain kwenye sex, hawezi hata kukaa muda mrefu, misuli inamshika, tumbo linambana, kila kitu kinamshika, kabakiza akili tu. Hapana, saidianeni kwenye kujipenda. Kama ni mazoezi, fanyeni pamoja, tembeeni pamoja, tokeni jasho pamoja, ongezeni bond na uhakikishieni mtaongeza uaminifu kwenye tendo la ndoa. Mwenzako anakwambia naomba nisindikize, kama una muda msindikize, utamlinda. Twende pamoja mazoezi. Bana, mazoezi yenu, utakuta kuna wanawake zako huko. Achana na hiyo kitu, nenda. Anakupeleka sehemu, anakutoa sehemu, umefika pale, hapa nani amekutambulisha? Nani umekuja na, au ulikuja na nani hapa? Kuja na mwanamke wako. Mnakaga chumba gani mkija hapa? Achana na hizo story. Mtaboresha ndoa yenu na mtapunguza mambo ya kutokuwa ndoa yenye kukosa uaminifu wa kiasi kikubwa sana. Naitwa Dr. Chris Mauki.